Ah, Selemani, Selemani.
Kimbia. Kubaba zenu nyie. Mtakuja kumchinja mtu kubaba zenu nyie.
Ai, niambie uchonitia.
Nisikize mapenzi. Hapa nikuta hapa na jambo moja tu. Hilo jambo unajua kifungua shule tuache shule tuende maisha mengine tu. Unajua maisha ya shule nishachoka kabisa yani. Ndio kama napotezea muda tu. Au wewe unasemaje?
Hivyo una akili kweli wewe? Kwa hapo ndo umeniita kukunishauri masuala ya kuacha shule. Mimi shule siachi, japo na ujinga wangu na umala wangu wote, ila shule siachi. Umala nitafanya nyumbani, shule masomo kama kawaida. Upo.
Wechizi kweli rafiki yangu. Maisha shule nishachoka, bwana maisha mtaani nishazoea, na kina Tom Kid, na kina Selemani, kina Dua Ndevu wote nishazoea, najua nitafanya vipi na tuaso, au sio? Lakini wewe utaweza lau mambo kusoma soma ndo nini sasa?
Wewe sikia, kama ulianza kuvumilia miaka 7 hata miaka 4 haikushindi. Ina maana tukifungua tu hapa shule tunaingia zetu form 4, tunaanza zetu shule kibosi, tunaingia zetu mtaani, tuendelee na mapenzi yetu. Unaonaje?
Umesikia? Wewe kashu endelea naye mimi lakini mimi naacha. Alafu kingine bwana dada kanigia buku pale. Ngoja nikugee alafu mimi nitajua naenda kumuongopea vipi maana unga nimemwagika au nitafanya chochote cha kufanya. Siku ya buku mpenzi kale.
Nashukuru.
Basi baadaye basi.
Poa.
Sawa, naenda mjini kulipiza kisasi dhidi ya wale wote walionifanya nikafukuzwa kazi jeshini. Vipi ikitokea nimefariki na mdogo wangu nimemwacha nyumbani peke yake, na wazazi wameniachia mimi nimlinde na nimsomeshe. Alafu ikitokea nimefariki, kijiji changu kitaendelea kuwa hatarini juu ya huu mwizi anaosumbua kijiji. Hapana, acha kwanza nikamalize majanga kijijini, alafu nitaelekea mjini.
Mahaba yamenifika sana mimi, oh sana mi, yamenikaa kooni.
Mashallah. Hivi Kipini, nani anakufundisha kuimba kama hivi? Eh?
Mama,
Yaani unanifanya mimi na usela wangu wote. Yaani nikifika kwako nanywea kabisa. Yaani sitaki kukuka kala wala kukuka kala kuwashwa na chawa. Oh, Kipini, nakupenda sana.
nakupenda pia Sele.
Hapa kupo sawa.
Unanusa nusa nini?
Oh, hapa mimi rada zangu hazisomi. Kukiwaga na hatari sehemu yoyote masikio yangu huwaga nasimama, umeona?
Babe bwana, hebu acha masiara, njoo bwana. Ah.
Narudi.
Vipi Kipini? Alafu mbona upo kwenye hali kama hiyo? Kimekukuta nini tena?
Jana ulivyoondoka pale, muda ule kaka alivyokuja alinipiga.
Yaani kakako anasubutu kukupiga kama hivyo, anakupasua kama hivyo Kipini? Hivi Kipini, nikwambie mara ngapi wewe unielewe? Sishakwambia ondoka mazingira mtaani, njoo kae na mimi. Oh, mimi nasoma sijui nini. Haya, anakupasua kama hivyo. Siku amekupiga na kitu kizito, si unakufa kabisa? Sasa maisha gani tunakuwa tunaishi kama hivyo? Leo anakupasua kichwa, kesho akija kupasua simu zangu mimi zile ninazotomasa, sitakuwa dharau. Oa Kipini, mimi kaka yako jua nitakuja kuuana naye kabisa, nakwambia. Wewe kwenye maisha yako wenyewe unajua majina ya watu Sele, vichwa vyao vibovu. Yaani ukimkuta mtu anaitwa Sele, ukimkuta mtu anaitwa Abduli, yani kichwa chake kibovu. Chaduli mpiga mapanga unamuelewa. Mwanangu sana upo pale kina Baisa TK wenyewe unaelewa. Ah, chekeshi mimi nikitoka na jalamba langu dakika 5 tu. Blaza yako unamkuta mgomba na nyoka eh. Kipini, mwambie blaza yako. Sawa? Hiyo dharau.
Alafu mbona umevaa kitopu changu?
Kipini, mimi one time nikishakula vyangu sielewage. Ukisikia mchizi toka magetoni ndo hivi. Unatoka kwa staili hiyo, staili yoyote. Utoke na sketi, utoke na chupi, utoke na boxer. Izato mimi mchizi toka magetoni, ili mradi nilete kula. Usiniangalie mimi nimetoka vipi eh? Sijui katoka kavaa chupi. Mimi na maisha yangu, ndio maana sisi bongo tunafeli. Unakuta mchizi anataka kutoka, oh mimi nataka kuingia kaburi, wewe utaenda kufa. Kumbe anataka kubadilisha life. Maisha ya bongo zarao, bongo nyoso. Tuachane na hao Kipini wangu. Nimeuzika sana wewe kuumia. One time nitakuletea zawadi matunda matunda nini. Ili ule unanepe nenepe, sio Kipini wangu.
Tumetoka hospitali na kaka. Nimemwacha kule nyuma na amesema akirudi nyumbani anikute. Sasa tumesimama hapa muda mrefu, asiponikuta itakuwa fezea. Ngoja tu mimi niondoke.
Hilo nao neno mpenzi wangu. Baridi basi one time au sio? Ah, nakupenda sana mke wangu. Sawa. Pole. Baadaye basi. Hii dharau hizi. Ila ubla zake huyu one day nitakuja kumuonesha kwamba mimi Selemani kichwa changu kibovu. Nishakulaga mavi kitambo hiko. Sema ngoja. Tamrudia.
Ah, Selemani, Selemani.
Vipi umeibiwa?
Ndiyo.
Nani alokuibia?
Mimi hata simfahamu.
Hujabahatika hata kumkariri jinsi alivyo?
Hapana.
Na wewe ulikuwa unaelekea wapi huko?
Nilikuwa namtafuta rafiki yangu, nimesoma naye huko mjini. Yupo katika hichi kijiji, ila anapokaa sipafahamu.
Nani?
Anaitwa Nilam.
Nilam. Basi ondoa shaka, tutafuatilia na utavipata vitu vyako. Lakini huo Nilam unayemzungumzia, huku ulipokuwa unakwenda ulikuwa unapotea, sio kwao. Nyumbani kwao ni hivi.
Nilam!
Nimemleta huyo rafiki yako, nimekutana naye huko mtaani.
Na hapo alipo kuna majanga yamemkuta. Kwa hiyo mimi naondoka katika michongo yangu, lakini vile vile naenda kufuatilia ili aweze kupata mali zake. Tumeelewana?